Karibu mtazamaji wangu katika kile kipindi chetu pendwa cha Kona ya Maarifa. Leo tena kwa neema ya Mungu tutakwenda kujifunza siri na maarifa mengi ambayo Mungu ametukusudia sawasawa na kipindi chetu kinavyosema ni Kona ya Maarifa. Kumbuka mtu wa Mungu, maandiko yanasema katika kitabu cha Hosea sura yake ni ya 4 mstari wa 6, watu wa Mungu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Hauangamizwi kwa sababu shetani ana nguvu nyingi. No, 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 no. Hauangamizwi kwa sababu ufalme wa giza una nguvu nyingi. Hapana. Ila maandiko yanasema kwenye Hosea 4:6 watu wa Mungu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa. Na ndio maana kwa neema ya Mungu nimekuwa nikikuletea maarifa ili uone sasa maangamizi yananyamaza kwenye maisha yako. Leo nitakuwa ninasema na wewe ujumbe wenye kichwa kukombolewa kutoka mianzo ya mateso. Kukombolewa kutoka mianzo ya mateso. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, yapo mambo mengi yanayosababisha watu wakae kwenye mateso, watu wapitie magumu, wapitie vilio, wapitie kushindwa na mihangaiko mengi katika maisha yao. Lakini moja ya kitu kinachosababisha watu wapitie vitu hivi ni mianzo yao. Na ndio maana kwa neema ya Mungu ninakuletea ujumbe huu, kukombolewa kutoka ile mianzo inayosababisha upitie mateso unayopitia. Ni muhimu ukaifahamu mianzo iletayo mateso. Yaani mianzo yako ikiwa namna hiyo, wakati wote uweze kuona kuwa salama hapa duniani. Mianzo iletayo mateso, mwanzo wa kwanza wa mtu ambao siku zote huwa unasababisha mtu apitie mateso. Mwanzo wa kwanza ni ukoo au familia anayotoka mtu. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, wewe haukujileta mwenyewe hapa duniani, una mianzo yako. Yaani kuna familia fulani unatoka ndani yake, au kuna ukoo fulani unatoka ndani yake. Sasa unisikilize, ule ukoo wako, ile familia yako ni mianzo yako, na ujue ndio inayoamua pia, je, utaishi maisha namna gani hapa duniani mpaka utakapokombolewa kutoka mianzo hiyo. Wako watu wanatoka kwenye mianzo ambayo kila mwanaume ameoa wanawake wengi. Haijalishi upendi, lakini hata wewe ujielewi ni kwa nini unasikia msukumo wa kuwa na wanawake wengi. Wako watu mianzo yao ilikuwa ni kuabudu miungu ya kishetani, kuamini sana katika uganga, uchawi na ushirikina. Ndio maana mpaka leo ujielewi kwa nini unashindwa kukaa mbali na vitu hivyo. Wako watu wametoka kwenye koo na familia ambazo kila mtu ni mlevi kule ndani, na ndio maana na wewe unasumbuka sana na hii roho ya ulevi. Ni mpaka utengwe na ile mianzo yako katika ulimwengu wa roho. Angalia na mimi kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Bwana likanijia tena kusema,
Ezekiel anasema neno la
Mungu auambie Yerusalemu hivi,
uambie Yerusalemu, Bwana Mungu anasema hivi.
asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Mkanaani.
Sikiliza, asili yako na kuzaliwa kwako unatokana katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti.
Na katika habari ya kuzaliwa kwako,
Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe na ukutiwa chumvi.
siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo.
Sikiliza mtu wa Mungu, maandiko anasema wakati ule Yerusalemu, Israeli, Jerusalem anapitia mambo magumu. Maandiko anasema Jerusalem anapitia kuonekana hafai, anapitia kukataliwa, hapendeki. Jerusalem hakubaliki, anaonekana kama hafiti hivi, anapitia kutostahili, anapitia aibu, kuaibika, kuonekana baya. Maandiko yanasema Jerusalem, Israeli alipopitia hayo, Mungu anajifunua kwa nabii wake Ezekiel, anamwambia ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Mwambie Jerusalem anapitia kukataliwa, anaonekana hafai, anaonekana hana maana, kwa sababu kuzaliwa kwake yeye anatokana na Wakanani, Wahiti na Waamori. Usisahau Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli Misri, anawapeleka Kanani, aliwaambia wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 11, Mungu aliwaambia wana wa, ninawatoa Misri.
Ninawapeleka Kanani, mahali pa Mkanani, mahali pa Muhiti, mahali pa Muamori. Walipotoka wakafika mahali pale, na Mungu akayaondoa yale mataifa mahali pale. Usisahau mahali pale ni Kanani, mahali pale ni Hiti, mahali pale ni Amori na Moabu. Yeye alipokaa, haijalishi ni Israeli ni Yerusalemu, alijikuta anapitia kukataliwa, kuonekana hafai. Lakini Mungu anamwambia kwa kinywa cha nabii Ezekiel, wewe asili yako na mianzo yako ni Amori, ni Kanani, mianzo yako na asili yako ni Hiti, na ndio maana unapitia hayo. Unisikilize mtu wa Mungu, unayo mianzo yako, familia yako na ukoo uliotoka. Wewe hukujileta mwenyewe hapa duniani, na hii mianzo yako kwa namna moja ama nyingine ndio inayokuweka kwenye mateso. Unatoka kwenye familia ambayo kila mtu ni maskini, ukoo ambao kila mtu hajafanikiwa, na ndio maana umaskini, roho za kutofanikiwa zinafuata maisha yako. Ni mpaka ukombolewe au utengwe na ile mianzo yako. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, ninakutenga katika ulimwengu wa roho na hiyo mianzo yako, yani familia na ukoo unaotoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanzo wa pili unaotakiwa kukombolewa kwao ni mikono ya kwanza iliyokugusa baada ya kuzaliwa. Ulipozaliwa ni mikono ipi ilikugusa kwanza? Na wengi hawajajua kwa habari ya siri hii, wamezani ni rahisi rahisi tu. Mikono ya kwanza kukugusa baada ya kuzaliwa, huo ni mwanzo wako unaoamua ikiwa utafanikiwa au utafanikiwa, ikiwa utacheka au utacheka, ikiwa utashinda au utashindwa. Mikono ya kwanza kukugusa ulipozaliwa. Angalia na mimi kitabu cha Kutoka 1:15 mpaka 17.
Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania,
Maandiko yanasema mfalme wa Misri akasema na wazalishaji,
mmoja jina lake akiitwa Shifra
mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
na wa pili jina lake akiitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania
Akasema mnapowazalisha wanawake wa Kiebrania,
na kuwaona wa katika kuzaa,
mnapowaona wako katika kuzaa,
ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni,
ikiwa ni mtoto wa kiume muweni,
bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
lakini ikiwa ni mtoto wa kike aishi. Sikiliza mtu wa Mungu, wakati Farao ameamua kuwamaliza wana wa Israeli kule Misri, hakuzungumza na jeshi la Misri. Maandiko yanasema alizungumza na wazalishaji, na aliwaambia wazalishaji wanapokuwa katika kujifungua wanawake wa Kiebrania, ikiwa ni mtoto wa kiume muweni. Ufunuo ni nini pale? Ufunuo ni kwamba mikono ya kwanza kukugusa ulipozaliwa, ama iliua vitu vya baraka ndani yako au iliviacha salama. Na wakati ulipozaliwa, niamini mtu wa Mungu, yuko mtu fulani, mkunga fulani alikushika kwanza ulipozaliwa. Wako watu walikuja kukutazama nyumbani kwa baba yako na mama yako ulipokuwa kichanga. Ile mikono ya kwanza ilikuwa inamtumikia Mungu yupi? Maandiko yanasema Farao alipozungumza na Pua na Shifra, wakunga hawa, maandiko yanasema walikuwa wacha Mungu, hawakuwaua watoto wa kiume. Je, mikono ya kwanza kukushika wewe ilikuwa ya mtu anayemwabudu Mungu wa Israeli? Ilikuwa ni mikono ya mtu anayeabudu miungu ya kishetani? Elewa, kama mikono ya kwanza ilikuwa ni ya waovu, watu wanaoabudu mashetani walipokugusa mara ya kwanza waliua vitu vya baraka ndani yako. Wewe ukuzaliwa ukiwa maskini, no. Wewe ukuzaliwa ukiwa na roho ya ulevi, no. Wewe ukuzaliwa future yako ikiwa ya ovyo namna hiyo, no. Mungu aliweka mema ndani yako, lakini ile mikono ya kwanza kukugusa ulipokuwa ukizaliwa, ulipozaliwa siku ile, ilikuwa ni mikono ya namna gani? Kumbuka mtu wa Mungu, wakati wa Yesu, maandiko yanatuonyesha Yesu alipozaliwa, mamajusi kutoka mashariki, wataalamu wa kusoma nyota walienda ili wamuone huyo mtoto aliyezaliwa. Na maandiko yanasema vizuri kabisa, walipoenda walimuona mtoto Amelazwa kwenye chombo cha kulishia mifugo. Hawakumshika yule mtoto kwa sababu Yusufu na Mariamu, wazazi wa huyo mtoto, walijua siri hii. Hawakuruhusu katika mianzo ya kuzaliwa mtoto huyu mikono isiyofaa imguse mtoto, na ndio maana huyu mtoto alifanikiwa kwenye maisha yake. Mimi sielewi ni mikono ipi ilikushika katika mianzo yako, yani ulipozaliwa, na iliondoa vitu vya baraka ndani yako. Leo kwa ule upako wa Jehova unaotenda kazi juu ya maisha yangu, ninarejesha lolote la baraka lililoondolewa siku ile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mwanzo wa tatu unaoleteza uharibifu, unaokuweka kwenye mateso haya. Mwanzo wa tatu unaotakiwa ukombolewe kwayo. Mwanzo wa tatu ni tamko ulilotamkiwa kabla na baada ya kuzaliwa. Tamko lipi ulitamkiwa ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako? Ndio mianzo yako hiyo. Na mara ulipozaliwa ulitamkiwa nini katika mianzo ile? Lilitamkwa tamko la baraka au lilitamkwa tamko la mateso? Hicho ndio kitakachoamua maisha yako yatakaje hapa duniani. Angalia na mimi kitabu cha Waamuzi sura yake ni ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 6.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani,
Maandiko yanasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora jamaa ya Wadani, na jina lake huyo mtu alikuwa anaitwa Manoa,
jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa kuzaa watoto.
na mke wake alikuwa tasa, hazai watoto.
Malaika wa Bwana akamtokea mwanamke akamwambia,
Maandiko yanasema malaika wa Bwana alimtokea mke wa Manoa akamwambia,
tazama wewe sasa utasa uzai,
tazama wewe sasa ni tasa huzai,
lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume.
lakini utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume.
Basi sasa jihadhari na kuomba,
Lakini sasa ninakuomba,
jihadhari usinywe divai wala kileo,
jihadhari usinywe divai wala kileo,
wala usile kitu kilicho najisi.
wala usile kitu kilicho najisi.
Kwani tazama utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume,
Tazama utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume.
na wembe usipite juu ya kichwa chake,
Sikiliza tamko au agizo lililotolewa, wembe usipite juu ya kichwa cha huyo mtoto,
maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni,
maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni
naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
na atawaokoa Israeli. Lakini siku moja malaika wa Mungu alikwenda kwa mamake Samson na akamwambia maneno haya, wewe sasa ni tasa, hauna watoto, lakini utachukua mimba na utazaa mtoto atakuwa wa kiume. Lakini tamko lililotolewa, agizo lililotolewa lilikuwa ni hili hapa: huyu mtoto atakapozaliwa, maisha yake yote hapa duniani asinyolewe nywele, wembe usipite juu ya kichwa chake. Wembe siku itakayopita juu ya kichwa chake haitakuwa nzuri kwa huyu mtoto. Maandiko yanasema maisha yakaendelea, mama yule akachukua mimba akazaa mtoto. Maana yake akazaliwa Samson. Alikuwa na neema tofauti sana, alikuwa na nguvu za ajabu sana, alifanikiwa sana hapa duniani. Lakini usisahau, pamoja na ushindi anaopata na mafanikio aliyokuwa anayapata, lakini kuna tamko lilitoka, kuna agizo lilitoka kwamba wembe usipite juu ya kichwa chake. Maandiko yanasema akampenda mwanamke anaitwa Delila, na huyu mama akambembeleza sana Samsoni, amweleze kwa nini anafanikiwa namna hii, kwa nini ana nguvu namna hii. Na kwa bahati mbaya sana Samsoni akamwambia yule mama siri, agizo, tamko lililotolewa juu yake kwamba siku wembe ukipita juu ya kichwa changu mimi nitakuwa wa kawaida kabisa. Maandiko yanasema Wafilisti wakamnunua yule mama na wakafanikiwa, wakamnyoa Samsoni nywele zake. Baada ya kunyolewa nywele zake, maandiko yanatuonyesha Samsoni akapitia mateso mengi, akakamatwa, akatobolewa macho, wakamfanya kuwa mtumwa wao, msaga ngano wao, na baadaye akafa Samson. Lakini kwa nini anapitia magumu yote haya? Kwa nini anakufa? Ni kwa sababu kuna tamko au agizo lilitolewa tangu mianzo yake. Mtu wa Mungu, inawezekana kabisa kuna agizo, kuna tamko lilitolewa ulipokuwa unazaliwa, ulipokuwa mimba, na lile agizo au lile tamko ndio limekuweka kwenye mateso haya mpaka sasa. Hauoni kufanikiwa, hauoni kushinda, hauoni kuinuka. Inawezekana ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako kuna mwovu alitamka, huyu mtoto aliye ndani ya Huyu mtoto aliye ndani ya tumbo la mama huyu hatakuja kufanikiwa kwenye maisha yake, na ndio maana huoni kufanikiwa. Inawezekana kuna tamko ulipozaliwa tu ukiwa mtoto mdogo, yuko mwovu alitamka hatasoma huyu, hatakuwa na amani huyu, na ndio maana unapitia unayopitia leo. Kwa neema ya Mungu na kwa ule upako wa Mungu unaotenda kazi juu ya maisha yangu, tamko lolote lililotolewa kwenye mianzo yako, lililokuweka kwenye mateso haya, ninaliharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na ninatamka tamko la baraka, ukaone kuchanua sasa, ukaone kuinuka, ukaone kushinda, ukaone kutoka kwenye mateso haya unayopitia. Mwanzo wa nne unaoweka watu kwenye mateso, ni madhabahu ipi ilikutambua kwanza? Ninakufundisha kukombolewa kutoka mianzo ya mateso, na mwanzo wa nne unatakiwa ukombolewe kwao, unaokuweka kwenye mateso na vilio hivi. Ni madhabahu ipi ilikutambua kwanza? Yaani ulipozaliwa wazazi wako walikupeleka kwenye madhabahu ipi? Kwa sababu ya mila na desturi za Afrika, watu wengi walipozaliwa walijikuta wamepelekwa, wametolewa, wamewekwa, wametambulishwa kwenye madhabahu za kishetani. Na shetani ana kazi tatu tu. Yohana 10:10, yeye ni mharibifu, ni muuaji na ni mwizi. Maadamu ulitambulishwa kwenye moja madhabahu yake, hauwezi ukaona kuwa salama mpaka kwanza ukombolewe kutoka madhabahu yoyote ya kishetani iliyokutambua mara tu ulipozaliwa. Angalia na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari wake, Samueli wa kwanza sura yake ni ya kwanza, mstari wa 24 mpaka wa 28.
Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa,
Naye Samueli alipoachishwa kunyonya,
akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu
alichukuliwa na baba yake na mama yake pamoja na dhabihu ya ng'ombe watano
na efa moja ya unga
na efa moja ya unga na chupa ya divai.
na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo.
Akaletwa kwenye nyumba ya Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana kule Shilo.
Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo sana.
Na yule mtoto Samueli alikuwa mtoto mdogo sana.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli.
Ikatolewa dhabihu ya kuchinja ng'ombe na akaletwa kwa kuhani Eli.
Akasema, Bwana wangu, kama ishivyo roho yako,
Na mama yake akasema, kama ishivyo roho yako nabii wa Mungu,
Bwana wangu, mimi ndiye yule mwanamke niliyesimama karibu nawe hapa
mimi ndio yule mwanamke niliyesimama juu ya hii madhabahu nikimwomba Bwana mtoto,
nikimuomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyoomba.
na Bwana akanipa huyu mtoto.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu.
Mimi nami nimemleta mtoto kwenye madhabahu ya Bwana, likiwa ni tendo la kumpa Bwana mtoto huyu. Hii ni habari ya nabii Samueli, nabii aliyefanikiwa sana kwenye maisha yake hapa duniani, aliyefanya mambo makubwa hapa duniani. Kwa nini alifanikiwa? Kwa nini alifanya mambo makubwa? Mianzo yake iliamua. Alipokuwa tu amezaliwa na ameachishwa tu kunyonya, katika mianzo hiyo kabisa, maandiko yanasema alitambulishwa, alitolewa kwenye madhabahu ya Mungu wa Israeli. Nina swali juu yako wewe, ulipokuwa umezaliwa ukiwa mtoto mdogo kabisa, madhabahu zipi zilikutambua mapema? Watu wengi walipozaliwa, kwa bahati mbaya sana, wala si walaumu wazazi wako, hawakuijua kweli wazazi wako, waliita waganga, ulizindikwa, ulivalishwa irizi mikononi na viunoni. Maana yake ulitambulishwa kwenye madhabahu ya kishetani, miungu ya kipepo. Na ndio maana ile miungu leo inafuatilia maisha yako, inapiga maisha yako, inakuweka kwenye vilio na kushindwa. Leo madhabahu yoyote ya kishetani iliyokutambua tangu mianzo yako, ninaibomoa madhabahu hiyo kwa jina la Yesu aliye hai, na ninakutenga na madhabahu hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nitafanya maombi na wewe kwa ufupi, alafu endelea kuomba kujikomboa kutoka mianzo hiyo. Mungu wangu, asante kwa ajili ya huyu aliyekuwa akinitazama mahali pale leo, kwa jina la Yesu aliye hai, ile mianzo ya mateso, ile mianzo ya maumivu iliyomweka kwenye mateso na vilio hivi, leo namkomboa kwayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mikono yoyote iliyomgusa wakati ule alipokuwa anazaliwa akiwa mtoto mdogo kabisa, na ile mikono ikaharibu vitu vya baraka ndani yake, ikavihamisha vitu vya baraka ndani yake, leo ninanena virejee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu, ninamkomboa kutoka mianzo ya familia na ukoo wake, yale mambo yasiyofaa, mambo magumu yanayoendelea kwenye ukoo na familia yake ambayo yamemfikia yeye kwa sababu ile ndio mianzo yake. Nimemtenga na hiyo mianzo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Agizo lolote, tamko lolote lililotolewa kwenye maisha yake tangu kwenye mianzo yake, ninalivunja, nalibomoa kwa jina la Yesu ali hai. Agizo na tamko hilo Jehova linalomweka kwenye vilio na mateso haya, ninalibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Madhabahu yoyote aliyounganishwa nayo, madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kipepo inamweka kwenye vilio na mateso haya, ninaibomoa madhabahu hiyo kwa jina la Yesu, na ninamtenga na madhabahu hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu wangu akubariki sana, endelea kufanyia kazi maarifa haya. Tukutane basi wakati mwingine.